Kwamba aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nyeri Nderitu Gachagua hatimaye alizikwa mjini Nyeri. Ni mazishi ambayo yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali wote kutoka upande wa upinzani na hata serikali kuu. Mwanahabari mwenzangu Carol Nderi na taarifa hiyo.
Mazishi ya mwenda zake marehemu James Nderitu Gachagua yameshafanyika hapa katika kijiji cha Herega Mathira, Nyeri, ambako mwenda zake alizaliwa na alikotoka. Na ni mazishi ambayo yameleta viongozi mbalimbali na kutoka pande zote pamoja, wote ambao wamemiminia sifa kedekede kuwa marehemu Gachagua alikuwa kiongozi shupavu. Ni mazishi ambayo yameleta watu kutoka pande zote za siasa. Kiongozi wa CORD Raila Odinga alikuwa hapa, ikiwa ni pamoja na Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto, Rais mstaafu Mwai Kibaki, magavana 35, maseneta, wabunge kutoka kaunti ya Nyeri, wawakilishi wa wadi na viongozi kutoka pande zote za Kenya.
Kama hutaki ajenda ya mtu, kama hutaki policy zake, kama hutaki program zake, then bid your time, utamtoa kwa uchaguzi mwingine kukurudi kwa wananchi, lakini sio kupinga miradi wakati inaendelea. Kwa hivyo Gachagua, for the first time in a long time umesababisha nikubaliane na Raila. Kwa hivyo ni pongezi kwako. Ni siku ya historia kweli.
Kuanza kutekeleza hii katiba mpya. Wakati tulipokuwa mimi na Kibaki tulikuwa na ile katiba mkongwe. Hii katiba mpya ambayo imeleta ugatuzi imeanza kufanya kazi chini yao. Saa ingine kama mtu anafanya makosa unaweza kumsamehe, manake hii ni kitu mpya, ni pioneer.
Unajua, akikwambia ukweli ni huu, utajua ndio ukweli, lakini wewe huta insist ati wewe ati, zungumza funga hapa kidogo. Hapana, manake hiyo haiwezekani hiyo. Na ukasikia mtu ambaye kweli anazungumza mambo ya kweli, hapana zungumza mambo ambayo amesikia uvumi ukisemwa.
As was expected by the law, but rolling out devolution in a record 1 year. It's because of progressive, committed leaders like Nderitu Gachagua, who sat in the Council of Governors.
Wajane wawili wa marehemu Margaret Nyokabi na Margaret Waithiegeni walipata fursa pia ya kuzungumza na kusema kuwa watamkosa sana mume wao waliyemtaja kuwa alikuwa mtu mkarimu.
Baba Kirigo was my rock. I met my husband 39 years ago. Immediately, he graduated from the University of Nairobi. He gave me the experience to truly being cared for, supported, and completely loved. My husband had a great sense of humor. He was very courageous and a go-getter. I will carry that with me always.
He was my soulmate, the love of my life, and my best friend. These two last months that I spent with James in London before he left me to be with the Lord were very special, and I will cherish them forever.
Everybody who has traveled to be here today, asante sana. We are humbled by your presence. It means a lot to us to feel your support and to see Dad remembered so fondly and with such high esteem. I really believe Dad would have been honored today and humbled with gratitude.
Gavana wa sasa ambaye aliapishwa juzi Samuel Wamathai ndiye gavana wa pili wa Nyeri, pamoja na utawala wake wamehimizwa kuendeleza sifa za marehemu Gachagua, miradi aliyoianzisha.
Hiyo tutamaliza, tutatengeneza. Your Excellency, I want to take this opportunity to thank you on behalf of the county government of Nyeri Because what you have done to us, to our Excellency Governor Gachagua, we have no words to thank you.
Jina langu ni Carol Nderi kutoka kijiji cha Herega na tumekuwa tukikuandalia mazishi ya mwenda zake marehemu James Nderitu Gachagua.